Nangololo, kanga nangololo, kalemba lembite, kanga nangololo, kanga nangololo, kanga nangololo, kalemba lembite, kanga nangololo, we mwali kalembe, mwali kalembe, kalembe lembile ngolongolo, we mwali kalembe, mwali kalembe, kalembe ngolongile ngolongolo, we mwali kalembe, mwali kalembe. Ganga nangololo, kanga nangololo, kanga nangololo, kalemba lembite, kanga nangololo, we mwali kalembe, mwali kalembe, kalembe lembile ngolongolo, we mwali kalembe, mwali kalembe, kalembe ngolongile ngolongolo, we mwali kalembe, mwali kalembe. Ganga nangololo, nangololo, kanga nangololo, kalemba lembite, kanga nangololo, kanga nangololo, kanga nangololo, kalemba lembite, kanga nangololo, we mwali kalembe, mwali kalembe,
Tena anateseka sana. Haitajiki hata jicho la pili kujulikana anaumwa. Sasa cha kushangaza sijui kwa nini hawampeleki kokote. Hawahangaiki naye, sijui kwa sababu gani.
Unajua bwana, ndugu yangu, ndivyo ilivyo. Asilimia kubwa ya Watanzania sasa hivi wanaamini ushirikina. Maradhi kama yale si ya kumpeleka kwa waganga, tena waganga wenyewe waganga hawa da. Umeona bana? Sasa mimi sidhani kama yule mdogo wake anaweza kapona. Mimi siafiki. Ni vyema kumpeleka kwa madaktari ambao wamebobea, wamesomea. Sawa, dawa za kiasili na waganga kiasili kwamba wanasaidia, lakini mimi siafiki kwa 100%.
Hapo umeniacha kidogo, unaposema mganga wa daa unamaanisha nini?
Mganga da huyu mfupi mfupi yule mdogo yule.
Ah, kale kajikumbuka kale kaganga kale.
Kafupi hivi kajiba kijiba fulani hivi. Mimi sidhani kama yule mdogo wake Kitunguu anaweza kapona kirahisi rahisi kwa kumpeleka kwa madaktari hao waganga.
Kwa maisha yalivyokuwa ya shida hivi. Unaonaje bwana sisi tukafungua kingi chetu kawa waganga na sisi? Kama yule anaweza kwa nini sisi tushindwe? Kama yule mganga daa anaweza kwa nini sisi tusiweze?
Hilo nalo neno mwenzangu.
Nisiweke tamaa. Hivi ile miogo shambani ipo?
Kuhusu ile miogo bwana, ile miogo nilipotoka shambani pale, nimelimalima mengine pale, nimekusanya mizizi mizizi ya miogo pale nimeweka pembeni, miogo mengine ambayo ni ya kula nimeficha karibu na kichaka pale kwa sababu nilijua kabisa kwamba mwenzangu unahitaji ile miogo.
Tukaipige.
kanga nangololo, kanga nangololo, kalemba lembite, kanga nangololo, we mwali kalembe, mwali.
Jamani, kwa sasa dawa tuliyoipata inatosha, maana hata tukisema tuendelee kuchuma ni sawa na kupoteza muda.
Ni kweli mkuu, kuna mti unaitwa pasese. Tungeupata ule ingekuwa vizuri zaidi kwa ajili ya kazi yetu. Au unasemaje mkuu?
Ni sawa, kwa kuwa tunarudi nyumbani, tunaupita kwa utafuta mdogo mdogo.
Ni kweli alichokazungumza, lakini mimi niseme kwamba dawa tumetafuta, tumezisearch, tumepata dawa za kueleweka. Kinachokatakiwa kwamba kama alivyokasema huo pasesi, tunapokarudi nyumbani tunaweza tukapitia huko tukaupata. Kinachokatakiwa sasa hivi, kwa sababu tumefanya kazi kubwa, tumepata dawa nyingi, tungejipongeza kidogo.
Usijali, kujipongeza ni wajibu wetu.
Hello.
Hii ni kazi yetu.
Wazee wa kukalawila nchuzi.
Mimi bwana, masuala kusumbuana sumbuana mimi nakuwa sielewi. Shida ni nini? Maana tunasumbuana muda wote, mara hili mara lile mara shida kubwa ni kitu gani ndugu yangu? Hebu niambie.
Unajua tatizo kubwa ni hivi. Wewe ndugu yangu hutaki kushirikishana majambo yote ambayo ndio unaokuwa unayafanya wewe.
Ndio. Jambo lipi?
La kumchukua yule mtoto kumpeleka kwa mganga wa kienyeji wa Dar.
Nisikilize labda nikwambie kitu kimoja. Nimefanya hivyo kwa sababu nyinyi wote hakunaga ushirikiano ambao mimi nauona mbele yenu. Sawa, yule ni mdogo wangu mimi na mimi ndo naumia. Nimemchukua nimempeleka hospitali, hakuna ushirikiano wa aina yote. Nimehangaika naye mimi hospitali karibia zote. Kuku zangu wote mimi nimeuza hapa kwa sababu ya mdogo wangu aende hospitali, lakini homa ndo inazidi. Ndio maana mimi nimechukua hatua ya kumchukua na kumpeleka kwa mganga wa daa.
Kosa lako ni hili la kumchukua huyu mtoto kumpeleka kwa mganga wa kienyeji pasipo kunishirikisha mimi ndugu yako.
Siwezi kukushirikisha kwa sababu hakuna faida ya aina yoyote. Hospitali mlikuja kipindi amelazwa ule, mlikuja kumwangalia.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba unanikataa. Mimi ni ndugu yako alafu unanikataa. Si ndivyo?
Kuna vitu vingine lazima nikukatae kwa sababu nyinyi hamjielewi ndugu zangu. Yule ni mdogo wangu mimi na mimi ndio naumia. Sawa, mimi natumia pesa blaza. Natumia pesa sio ya nchi hii. Mimi ndio nimeshampeleka kwa mganga na hapa sio muda mrefu naenda tena kwa mganga na mdogo wangu anapata matibabu. Sitaki ushirikiano wa aina yoyote. Kwa sababu kuna vitu vingine ambavyo unakovifanya tutakuja tutazinguana, afu ni maisha tu. Vipi? Mnakuwa vitu gani wewe?
Kanga nangololo kalemba lembite kanga nangololo kanga kanga nangololo kalemba lembite kanga nangololo kanga nangololo kanga nangololo kalemba lembite kanga nangololo kanga nangololo kanga nangololo kalemba lembite kanga nangololo we mwali kalembe mwali kalembe kalembe bilele ngolongolo we mwali kalembe mwali kalembe kalembe ngolongile ngolongolo we mwali
Mambo vipi?
Safi mzima.
Mzima. Uko poa?
Mimi niko poa kabisa, sijui wewe.
Hivi? Una taarifa juu ya swala kuumwa kwa rafiki yako Zuu?
Taarifa ninazo na isitoshe hata jana nimeenda kumtembelea kule anakougulia.
Sasa kama taarifa unazo, mbona uonyeshi ushirikiano wowote?
Hamna, muda mwingine majukumu tu yananibana, najikuta tu siendi kule.
Basi sawa. Kama umetoka huko kuna jambo la heri. Mimi nilijua kuwa una ushirikiano na rafiki yako.
Muda mwingine nabana kweli, ndio maana nakosa muda kweli.
Basi sawa, haina shida. Mimi ngoja nikuache mara moja kwa sababu naenda hapo kwa mzee Jongo hapo kuna kitu nakifuatilia mara moja. Nadhani tutaonana baadaye.
Kuna shida nyingine?
Hamna shida tu, nilikuwa nakuuliza tu kuhusu hilo. Nilijua kuwa uende kuonyesha ushirikiano.
Hamna, mbona naenda. Kuna jingine lakini?
Hamna, mimi nilikuwa na hayo tu.
Sawa basi, ngoja mimi nielekee huko.
Haya, haina shida.
Haya.
Haya, wasalimie.
Haya, baba.
kanga nangololo kalemba lembite kanga nangololo kanga nangololo kanga.
Kwa hiyo ndugu yangu, hali ya mgonjwa kama unavyoiona, tumetumia kila aina ya dawa, bado hali ya mgonjwa bado iko mbaya. Ikifika usiku mgonjwa anabadilika, na ndio maana hapa nimeamua kukuita pembeni unishauri tunafanyaje.
Sasa mimi hapa nilicho nikakiwaza, unajua bwana, tumejaribu kufanya tiba zile. Sijui unanielewa. Hapa kinachokaonekana kwa magonjwa ule biti lile hajalielewa. Kwa hiyo kinachokatakiwa tufanye mpango, tutafute biti tubadilishe. Wenda kwamba biti tunalo kapiga ili yeye alielewe. Inawezekana wenda biti hilo alinsisimui. Ila kama tutatafuta biti lingine lililo kachangamuka, tukalifanyia dawa, tukalisugulia mizizi, tukimwekea, tukipigisha, yule anaweza akasituka. Akisituka ndo unafuu huo. Vinginevyo unaweza wewe hapo ukaumbuka.
Hapa ndugu yangu nimekuelewa, hapa nimepata kitu kuhusu hilo, usijali. Na maana hii sample tumetumia ina muda sana.
Ya kwa sababu hii tukipandisha majini tunawaswichu kwamba majini waje na mapikipiki kichwani. Ndio maana tunafanya sasa, wanakuwa waje wale hawasisimui.
Kwa hiyo tubadilishe tuone itakuwaje. Sawa?
Hilo ndugu yangu limeisha.
Tuwe tukamwangalie kwanza basi.